Matukio ya Jumapili iliyopita katika uwanja wa michezo wa Homa Bay ambamo vigogo wa ODM walikongamana sasa yamemweka mbunge Peter Kaluma katika shida, huku akitakiwa kufika katika kituo cha polisi cha Homa Bay kabla ya masaa 24 kukatika. Kaluma ambaye aliwaduaza wanachama wa ODM katika uwanja huo walipokabiliana na Ogada anayedaiwa kukimezea mate kiti chake, amesema kuwa yuko tayari kujiwasilisha kwa polisi huku akidai kuwa bado hajapokea mwaliko wowote.
We do not condone any form of violence. In fact, we abhor violence in all its forms, regardless of who is the perpetrator.
Matukio hayo sawia na yale yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Murang'a wakati ambapo wafuasi wa mbunge Jamleck Kamau na Mwangi wa Iria ikitoa tahadhari kuwa huenda visa kama hivi vikaongezeka huku vyama vikijiandaa kwa mchujo kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Violence is one of the things that disqualifies one from standing for elections.
So with the heightened temperatures as we head to elections, it's incumbent upon the IG in particular and the political parties to take serious actions and penalties which are workable, not reprimands, so that you can have the decorum in this country.
Chama cha ODM kimetangaza kuwa kitafanya mchujo wake Februari mwaka ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.